Eneo Bunge La Pokot Kusini Watanufaika Kwa Mradi Wa Maji Uliozinduliwa Kwa Usaidizi Na Kanisa La St Joseph's Baptist. Mradi huo wa maji utakuwa nguzo muhimu kwa wanafunzi wa Shule Ya Upili Ya Kapsait ambao kwa kipindi kirefu wamehangaika wakilazimika kuyakatiza masomo yao kutokana na kiangazi na ukame, hali ambayo imezorotesha masomo yao. Waziri wa Maji wa Mazingira katika Kaunti ya Pokot Magharibi Lucy Litole amedokeza kuwa serikali watashirikiana na wahisani mbalimbali katika kukabili tatizo la ukosefu wa maji shuleni na kuhakikisha kuwa wanafunzi wote kaunti hiyo wamepokea elimu bila ubaguzi.
Kwanza kwa majina naitwa Monica Katumet. Hii ni Kapsait Secondary School. Shule hii imekuwa ikipitia changamoto ya maji. Being an island, maji ni mbali na tungeweza kupata gratification water, na Mungu kupitia Bramwell, Naomi na Pastor Terry ametuonekania, tumepata maji. Ukiangalia kuna toilet ziko pale haijawahi tumika since 2020 kwa sababu tulikuwa na changamoto ya maji.
I did the first well I ever did was in West Pokot at Upendo Baptist Church.
Right in Orolu. Oh.
Yeah, that was my first well we did. Bramwell did that well too.
Tunafanya kazi kwa karibu sana na wahisani wetu kwa sababu bila uhusiano mwema, kwa kusema ukweli, hatungepata usaidizi kiwango hii. Hii maji inaweza kusaidia watoto wa hii shule na kulingana na historia ambayo nimepata hapa, hii maji imeweza kutatua shida kubwa sana ambayo shule imekuwa ikipitia.
This time round we really appreciate God because we have a brand new well, and this well is going to stay here for years and years. All of us shall die and leave this well. People will be having good water, and that is the happiness of my heart.